Kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi naitwa Ezekiel Kasanga. Ni mtaalamu na mbobezi kwenye masuala ya saikolojia, lakini mimi ni mtaalamu pia mbobezi kwenye masuala ya elimu, hasa kwenye utawala na mipango kwenye elimu. Nachoweza kusema kwenye ishu ya maadili, nafikiri tuiite maadili, kwamba wanafunzi wa vyuo hasa wa kike wanapotoka majumbani na kwenda kusoma, sawa sawa, kuna takwimu au tuseme uzoefu unaonyesha kwamba wanafunzi wengi wa kike hujiingiza kwenye mahusiano, na niseme mahusiano yasiyo safi, na wengi inasadikika ni kwa sababu ya kutafuta chochote, si ndio? Ukiniuliza swali hilo kwamba kwa nini wanaingia, kinachosababisha je, ni hali mbaya ya kiuchumi, kwamba hawasaidiwi na wazazi na kadhalika, mimi naweza kusema hapana. Moja kwa moja hapana. Hata kama swala la uchumi linachangia kidogo sana. Mimi kwangu hupenda kulitazama jambo hili kwa mtazamo mpana zaidi. Ni hata namna ambavyo watoto wetu wa kike wanaandaliwa kufikia hatua hiyo. Sijui umenipata eh? Yaani mfumo wetu wa malezi ya watoto wa kike haiwaandai kujisimamia, kujitunza, kujilinda wenyewe. Sasa inapofikia wanapata uhuru, unajua maisha ya chuo ni maisha ya uhuru. Mtoto anaacha baba na mama nyumbani, au anaacha walezi nyumbani, anakuja kukaa hostel, au anakaa mtaani, anapanga chumba, hana baba, hana mama, hana kaka, hana mjomba ambaye anamsimamia, ambaye anamuuliza. Sawa? Kwa hiyo pale maana yake ni serikali yake binafsi ndiyo inajidhibiti. Sasa kwenye mazingira hayo ni rahisi zaidi mtoto wa kike kuingia sawa sawa kwenye hizo changamoto tulizozisema kwa sababu ya maandalizi. Nitoe mfano huu. Watoto wetu wa kike tunawalea kama simba wa zoo. Sawa sawa. Naomba nitumie mfano huu, kama simba wa zoo. Simba nafikiri sote tunamfahamu. Ni mfalme wa mwitu anaitwa. Ni mnyama mkali. Pamoja na ukali wake, lakini simba ana nguvu ya kurarua na kukamata wanyama wengine na kujitengenezea kitoweo. Ndiyo tabia ya simba. Lakini simba anaweza kumlarua hata mwanadamu pia akikutana naye. Kwa hiyo simba ni kiumbe fulani wa namna hiyo. Lakini zoo ukienda utamkuta simba yuko kwenye keji, yuko kwenye wavu. Simba wa zoo unaweza kwenda mpaka kwenye ule wavu kaushika na asikufanye kitu. Na hata akitaka kunyenyuka wewe unaweza ukasogea na ukawa salama, kwa sababu kuna nini? Kuna wavu. Sasa kwa nini nimetoa mfano huu kwamba watoto wetu tunawalea kwa mfano huo? Ni kwa sababu simba wa zoo hubaki kuwa simba. Sijui umenipata? Yaani yule simba wakati wowote ukimfungulia ule wavu anabaki kuwa simba. Sijui unanielewa eh? Ehe. Hata hapa Tabora tuna zoo, wako simba pale. Kuna simba dume nafikiri na simba jike. Wale simba ukienda pale zoo wakawafungulia wakawatoa, wataleta madhara yale yale kama madhara ambayo yalikuwa wapi yangetokea simba yule akiwa polini kule National Park au Game Reserve. Maana yake nini? Ni kwamba kuna mifumo ambayo ya malezi wazazi wengi, sio wote, wazazi wengi wanaitumia kuwalea watoto wa kike, ni kama ya kumfungia mtoto wa kike kwenye fensi kama simba wa zoo. Siku ikitokea ile fensi haipo, sijui unanipata, anabaki kuwa simba halisi. Kwa hiyo hiyo mimi naiona ndio changamoto kubwa. Nitoe tu mfano mmoja kwamba huyu mtoto ambaye anaenda chuo, kwa mfano sasa ni mwezi wa saba, si ndio? Tunaelekea mwezi wa 8. Kuna watoto wamemaliza shule mwezi wa kwanza, mwezi wa 5 high school, si ndio? Na wale waliomaliza mwaka jana mwezi wa 11. Unakuta mtoto huyo wa kike katika kipindi chote cha masomo alisoma anafungiwa getini. Sijui umenipata? Shuleni kuna fensi kubwa, huo ndio ulinzi wake. Asiruke fensi, watu wasiingie, wasifanyaje. Fensi ya ukuta wa tofali ndio inamzuia. Kwa hiyo siku akiwa mahali ambapo hakuna hiyo fensi, maana yake atafanya chochote. Kwa mimi nachoweza kusema, Tunahitaji kujenga fensi ya moyoni, sio fensi ya ukuta. Maana yake tumlee mtoto wa kike katika mazingira ambayo ataweza kufanya maamuzi sahihi, awe anajua kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, awe na uwezo mwenyewe. Kwa tuwajengee uwezo, tuwalee katika mazingira ambayo yatawafanya wao wajilinde wenyewe, sio walindwe na ukuta.
Mimi nina swali moja hapo. Watu wanaamini kwamba ama wazazi wengi wanaamini kwamba kumlea mtoto kwa kumbana kivivyo ambavyo kama ulivyotolea mfano kwamba umemjengea ukuta ambao kama ni kinga yake ya kutoka nje na kwenda kufanya mambo mengine, ni moja kati ya malezi ambayo wengi wanayafagilia ama wanayapigia upatu kwamba yes, ni malezi bora kwa mtoto. Mtoto haonekani mtaani, hafanyi nini, yeye ni kushinda nyumbani, kufanya vitu vya nyumbani. Ni malezi ambayo wanaona wao ni bora. Wewe ulivyozungumza hapo inaonekana ni kwamba ni malezi ambayo sio. Hapa tunapata picha kwamba ni malezi gani sasa ambayo mtoto tunatakiwa kumlea ili kusudi awe na mazingira ya kuweza kujitegemea.
Asante. Swali zuri. Nianze kwa kusema hivi, umetoa mfano kabisa wa wengi wanapigia chapuo malezi ya hayo ya kuwazuia, kuwajengea ukuta na kadhalika. Bahati mbaya siku hizi kuna vitu vinaruka ukuta huo na viko ndani, viko sebuleni. Sijui umenipata. Kwa mfano, unamzuia kabisa mtoto kwa sababu umemjengea ukuta, umempangia muda asitoke. Lakini je, umezuia television anayoiangalia pale sebuleni? Umezuia simu za mkononi ambazo umemwachia? Sijui umenipata? Kwa sababu kuna hatari nyingi ambazo siku hizi hazizuiliwi na ukuta huu physical, ukuta wa tofali. Kwa hiyo ni lazima kuwe na ukuta wa moyoni. Sasa nini maana yake? Kwa mujibu wa swali uliloniuliza, mimi ninachoweza kusema malezi bora ni yale ya kumjengea uwezo mtoto, kumjengea ufahamu, kuijua dunia. Sijui umenipata? Kwamba kama ni mtoto wa kike kumwambia kabisa kwamba mwanangu, sasa wewe ni mtoto wa kike, umepevuka, umekuwa mtu mzima, sawa sawa, au unaelekea kwenye utu uzima. Kwenye maisha ya utu uzima utakutana na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwamba dunia tunayoishi ina mambo haya. Huko duniani kuna mashugadadi, kuna mafataki, kuna magonjwa, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Ili uwe salama unatakiwa kufanya 1, 2, 3, 4, 5. Sawa sawa, unatakiwa kuepuka vishawishi, vishawishi vinakuja kwa namna hii na kadhalika, lakini kumjengea uwezo wa kujitambua kwamba yeye ni nani, sawa sawa, na anapaswa kufanya nini kwenye maisha yake. Kwa hiyo ukimjengea hayo mazingira akajitambua, sawa sawa, ataweza kuruka vihunzi yeye mwenyewe, sawa sawa, ataweza. Nitoe mfano wa fedha kwa mfano. Wazazi wengi kwa mfano wanawatengenezea mazingira ya kuwanyima watoto wa kike fedha kama njia ya kuwafanya wasitamani fedha. Hapana, mtu haachi kutamani fedha kwa kunyimwa fedha, kwa sababu ukimnyima fedha, siku akiipata fedha ndio atakuwa mwehu sasa, atachanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kumsaidia, kumjengea uwezo wa kumanage tamaa ya fedha, kudhibiti tamaa ya nini? Ya fedha. Kwa hiyo kama mzazi ana shilingi 100, 500 mpe. Siku huna unamwambia mwanangu, leo sina hizi fedha, hatupati siku zote. Sio siku zote tunakuwa na fedha. Kuna siku tuna fedha, kuna siku tunakosa. Kuna siku. Kwa hiyo mwanangu, unahitaji ujue kwamba kwenye haya maisha kuna siku utakuwa nacho, kuna siku utakosa. Hata mimi mzazi wako, kuna siku ninacho, kuna siku nitakosa. Siku nikiwa nacho nitakupa, siku nikikosa na wewe utafanyaje? Utakosa vile vile. Kwa hiyo anakuwa na huo uelewa kwamba kumbe fedha hukosekana. Na akipata huo uelewa, sio tu itamsaidia yeye binafsi, utamsaidia mpaka atakapoingia hata kwenye ndoa. Kama ni mtoto wa kike, siku akiolewa atajua kwamba hata wazazi wangu waliniambia, au hata wazazi wangu, baba yangu mwenyewe kuna siku alikuwa anakosa nini? Fedha nyumbani. Kuna siku tulikuwa tunakula matembele wiki nzima kwa sababu baba hana nini? Fedha. Kwa akiingia kwenye mahusiano naye atajua fedha hazipatikani siku zote. Hata mume wake kumbe anaweza akafanyaje? Akazikosa nini? Hizo fedha. Lakini tukirudi kwenye hoja ya msingi ile ya wanafunzi wanavyuo, sawa sawa, kinachowaingiza kwenye vishawishi vingi na hayo mahusiano yasiyo salama na kadhalika ni tamaa ya vitu visivyokuwa vya lazima. Mimi huwa napenda kutumia neno non essentials.
Yaani yule mwanafunzi hajiuzi ili apate ada. Hapana. Wengi hujiuza ili wapate mavazi ya anasa, simu hizi za mkononi za bei kubwa, vitu vya anasa, peti, vitu vidogo vidogo visivyo vya lazima kwenye masomo yake. Wengi ndio wanajiingiza kwenye hayo mahusiano kutafuta vitu hivyo, title, jina, manukato mazuri, sijui nini, nywele za bei kubwa na kadhalika, vitu ambavyo sio sehemu muhimu ya masomo yake. Sijui umenipata? Kwa sababu akiwa ni binti anayejielewa anaweza akasubiri akasema, mimi nimekuja hapa chuoni kusoma ili kujenga maisha yangu ya baadaye, kujijengea uwezo. Nywele nzuri nitapata baadaye, simu nzuri nitapata kwa fedha yangu mwenyewe. Hata akiwa na hiyo understanding, mwisho wa siku na mimi ambaye pia ni mkufunzi wa muda mrefu, nachoweza kusema tumewaona watoto wa kike wa namna hizo zote mbili, wale wanaojitambua na ni watu shupavu sana. Kuna watoto wa kike shupavu sana kwenye masomo, kwenye maamuzi, kwenye mwenendo, kila kitu wanajielewa mpaka unasema yes. Lakini pia kuna hilo kundi jingine ambalo pia ndio hao sasa ambao hawajajengewa uwezo. Na hao ambao hawajajengewa uwezo, ngoja nikwambie kitu. Sio tu kwamba wanajiingiza kwenye mahusiano ambayo ni mahusiano mabaya ili wapate fedha. Kuna wasichana, kuna mabinti wanadanganya mpaka wazazi. Na kuna wengine wanatumia mpaka hela ya ada hawalipi, wanatumia kwenye anasa. Sijui umenipata? Kwa hiyo tamaa haiishii tu kwenye kujiuza na kufanya mambo mengine yasiyo na maadili kwa maana ya kimahusiano ya kimapenzi. Wanakwenda zaidi, wengine wanakwenda mpaka kwenye kudanganya na kulaghai wazazi wao, wanawapa fedha. Unakuta unapigiwa mkuu wa chuo hivi, sijui kuna 1 2 3, au mkufunzi kuna 1 2 3, unabaki unashangaa. Amekwambia hivyo, hamna chuoni, hamna huo mchango. Sijui umenipata? Lakini kadanganya kwamba labda chuoni kuna mchango hivi na hivi, au kuna mabadiliko, ada imepandishwa, sijui imefanyaje imefanyaje. Unanipata? Kwa mwisho wa siku najikuta kwamba ni kwa sababu ya aina ya mfumo wa malezi ambayo watoto wa kike wamejengewa. Kwa mimi ningeishauri jamii iache kujenga ukuta wa tofali kwa watoto wa kike. Ujenge ukuta wa moyoni wa kumfanya mtoto wa kike mwenyewe ajitambue, ajielewe, aweze kujisimamia. Lakini hii ya kudhani kwamba tukiwafungia kwenye mageti, kuna siku hatutawafungia kwenye mageti, itakuwa ni uhuru wa manyani sasa, kwamba umeshawafungulia sasa. Na kuna mabinti wanafanya mambo ya ajabu sana, kwa sababu ni kama anachanganyikiwa, uhuru unamzidi. Hana baba, hana mama, hana mjomba, hana shangazi, hana kaka, hana dada ambaye anamdhibiti, ni yeye na maisha yake. Na kuna wengine wanaacha masomo kabisa, yani kuna wengine wanafikia kitendo anashindwa hata kuhudhuria masomo darasani, anaingia kwenye hayo mambo na kupotelea huko.